Tumezindua wiki ya AZAKI leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2022 hapa Dar es Salaam. Wiki ambayo itafanyika jijini Arusha tarehe 24 mpaka 28 mwaka 2022. Kauli mbiu ya wiki ya AZAKI mwaka huu ni maendeleo ya watu na habari fanikiwa za watu. Kwa nini kauli mbiu hii? Kwa sababu tunataka kuwasikiliza watu wamepata faida gani kwa asasi za kiraia kuwepo nchini Tanzania. Lakini pia tunataka kupeleka hii huduma kwa watu. Miaka yote mitatu iliyopita au minne tumekuwa tukifanyia Dodoma kwa sababu tulikuwa tunawahusisha serikali pamoja na bunge. Lakini sasa hivi tumeona tuende kwa watu. Twende tukawatembelee watu. Kwa hiyo tofauti na miaka mingine, mwaka huu hatutakuwa tunakaa kwenye mavyumba tukijadiliana sana, hapana. Tutakwenda kwa watu kutoa huduma moja kwa moja. Tutakwenda kutoa msaada wa kisheria, tutaenda kutoa huduma ya upimaji wa VVU, tutaenda kutoa ushauri nasihi, counseling na kadhalika. Kwa hiyo huduma zote tutazifanya kwenye jamii. Tutakaa kidogo sana kwenye ufunguzi labda na kufunga, lakini matukio mengi tutakwenda moja kwa moja kwenye jamii. Kwa hiyo hii ndio wiki ya AZAKI kwa mwaka 2022. Kwa sababu sasa hivi kwa mujibu wa takwimu taasisi za kiraia ziko zaidi ya 8,000. Kwa hiyo uratibu uendelee. Najua kuna sheria imetungwa kwa ajili ya kuratibu, lakini uratibu uendelee zaidi katika asasi za kiraia zinazofanya katika maeneo ya chini. Lakini pia zizidishe uhuru wa asasi za kiraia kufanya kazi na kupunguza ule urasimu wa asasi za kiraia kufanya kazi. Urasimu kwa maana kwamba asasi ya kiraia inahitajika iende ikaombe kibali Wizara ya Maendeleo ya Jamii, iende ikaombe kibali, ikisaini mkataba iombe kibali Wizara ya Fedha, kama inafanya kazi kwenye elimu iende Wizara ya Elimu kuomba kibali, kama sisi tunaofanya tafiti tuende kwenye National Bureau of Statistics, tuende kwenye wizara nyingine ambayo inahusiana na tafiti. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba vyote viwe centralized, viwe sehemu moja. Yaani nikienda kuomba sehemu moja nikaomba kibali, basi serikali kwa sababu ni moja iweze kujicoordinate yenyewe ili tuweze kurahisisha zaidi kazi ya asasi za kiraia.